Asalamu alaikum mtazamaji wa Manara TV. Hii ni Manara TV na mimi ni Striker Hodari, ni wapo dimbani mwa Juma Twahiru. Tumefunga safari mpaka hapa Jangwani palipokuwa na klabu ya Young Africa, na kama unavyojua kesho ndio ile siku ya nusu fainali ya kwanza ambapo Simba Sports Club wanakwenda kuvaana na Young Africa kuelekea kunako ngao ya jamii kwa mwaka wa 2024 2025. Niko na mzee Msumi hapa, nataka niongee naye mawili matatu kuelekea kesho. Heshima yako.
Asante.
Kwema.
Kwema kwema. Habari za mchana.
Habari za mchana nzuri sana sana. Vipi za hapa Jangwani?
Hapa shwari, amani imetawala kama unavyoona.
Labda kesho Simba inakwenda kuvaana na Yanga. Karata yako unaitupa wapi? Unaamini kwamba Yanga wataweza kuwafunga Simba?
Sio kuamini. Ni kanuni. Hiyo ni kanuni. Yeyote anaofanya kazi anategemea apate mshahara. Na mwenye njaa anapokula anategemea kushiba. Kwa hiyo timu inakwenda uwanjani, moja kutoa burudani kwa watazamaji, lakini pili kupata ushindi. Na ikumbuke kwamba ngao hii tulizulumiwa Tanga. Sasa kesho tutaka turudishe ngao ambayo ilitutoka katika mazingira ya utata.
Okay, kwa hiyo yani kesho ni ushindi lazima.
Hiyo kanuni nasema kwa binadamu yoyote anaofanya kazi anategemea apate mshahara. Mtu mwenye njaa anakula, lengo lake ashibe. Na sisi tunapeleka timu uwanjani, lengo ni kupata furaha, na furaha haipatikani bila kupatikana ushindi. Lakini la nyongeza nimesema hivi, ngao hii tulipoteza Tanga katika mazingira ya utata. Kwa hiyo tunahitaji kesho tuirudishe ile hesabu zetu, takwimu zetu zikae sawa sawa.
Okay, labda unaposema mazingira ya utata, yani ilikuwaje mpaka mkapoteza kwa mazingira ya utata?
Kazi ya macho kuona, na kila mwenye macho aliona mpira mchezo wa bayana. Sawa. Zinapopigwa penalty kwa kipa asimame kwenye mstari. Penalty haijapigwa kipa anasogea hatua moja. Lakini wanameacha tu. Tukasema cha msingi kesho marefali watimize kanuni za soka zinasema nini ili mshindi apatikane halali. Na imani kubwa timu yangu itaibuka kidedea. Kwa sababu labda niweke vizuri, timu yetu sisi sio ya kuungaunga, kila mtu analifahamu hilo.
Okay.
Tulichofanya Yanga kama katika jengo la Yanga kufanya maboresho, tulichofanya maboresho. Sasa ndio maana na imani na timu yangu na kila mtu ameona katika kipindi cha mapumziko, kila mtu alicheza mechi za majaribio. Jaribio letu kila mtu alikuwa anaona, kwa sababu tulikuwa tunapiga mpira hadharani. Sauzi wamecheza mechi tatu, wamepoteza moja, wakapiga mbili na wakarudi na kikombe hapa. Kwa hiyo cha msingi tu watu waende kwa wingi, tukaangalia burudani yetu, kwa sababu haya ni moja maandalizi ya mashindano yanayokuja mbele yetu ya klabu bingwa na mashindano ya ligi. Ileweke katika timu 16, timu zote 15 wataka kupambana na Yanga ili wachukue kile tulichokuwa nacho. Na ili na sisi tubaki navyo, lazima tuwe na timu imara ambayo inajua wajibu wake uwanjani.
Okay, labda ni mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi anapokuwa uwanjani wa Young Africans?
Mimi katika Yanga wachezaji wote wananivutia. Maana neno timu ni muunganiko wa watu, sio mtu mmoja. Mchezo wa ngumi ndio kusema naye anakuvutia, lakini ushirikiano wao ndio hatima yake sisi tutapata furaha tunayohitaji, na ninaamini watafanya hivyo. Kwa hiyo wanajua majukumu yao nini.
Okay, sawa. Ina maana kwamba tumeona kwamba msimu uliopita Simba ndio ilichukua, lakini unasema kwamba walichukua kwa njia ambayo si za halali. Labda tena kama kesho ikitokea wakachukua itakuwaje?
Hiyo ikitokea inaitwa huna uhakika, kama neno kama sawa. Lakini kumbuka sisi baada ya kupoteza kule Tanga, majibu yake tulijibu vipi? Tukaja hapa tukampa kisago cha 5-1, tukaja tukampumzisha tukampa panado au mkwezi wa mnazi, akipanda juu na nazi zake mbili tu, hata utaangua kole 10 nazi 100, lakini nazi zako mbili, tukampa 2-1, tukafidia pale. Sasa tuna imani tena ile ile, kwa sababu tumesema hivi, tumepoteza katika mazingira ya utata, tunataka turudishe ngao, kwa sababu sisi ni mambo hadharani. Na ndio maana ukiingia kwenye jengo la Yanga unakuta vikombe vimepangana sehemu tofauti tofauti, sio uficho.
Okay, labda neno lolote kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga kuelekea kesho.
Neno kubwa kwa wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga, jukumu la mpenzi moja ni kujaza uwanja, kwa sababu hata hao wanachama wa Yanga wametokea kwenye kundi la wapenzi.
Unapenda matokeo yake unaona kwa nini ni moja haki yangu kwa mwanachama wa Yanga. Tuende mpirani tujaze uwanja, lakini ustaarabu wetu uendelee. Na ushahidi umeonekana, tumejaza viwanja vingi katika siku ya Mwananchi, lakini mpaka leo nyinyi waandishi wapi mmeripoti kwamba kuna mtu kakanyagwa, huyu kadhulumiwa, wao wamevunja mageti? Hakuna. Ila niwaambie kitu kimoja, hao wanaokuja na Debora kesho waandae na shela. Waandae na shela.
Kwamba mnaenda kuoa.
Hele, si wanakuja na Debora? Kama wanakuja na Debora waandae na shela. Ndoa ikifungiwa basi tuchukue mwali wetu turudi naye.
Okay, sawa. Juzi kwenye kilele cha wananchi tuliona kwamba mlifanikiwa kujaza viwanja vyote viwili. Labda Simba wana kipi cha kujifunza kupitia Yanga?
Wale wa kujifunza ni vingi, sio kimoja tu. Hata unapoongelea klabu hii ya kwanza wale wakafata. Sawa eh? Kama unavyoona katika familia baba na mtoto. Mtoto ana mengi ya kujifunza kutoka kwa mzazi wake. Wao wenyewe watakaa waangalie lipi linawafaa, lipi haliwafai. Lakini kama kujifunza kunataka wajifunze kwanza katika ukubwa wa klabu yao na wanavyojipa hadhi yao ni vitu tofauti tofauti. Leo nyinyi mashahidi, leo ukitaka kwenda kuongea na mwanachama wa Simba utaongea naye wapi? Wamepangisha mpaka barabarani. Na maana ya kujenga nini? Maana ukiwa na nyumba uji nafasi. Hapa watoto watazungumza, pale pa kulia chakula, kule tena kulala. Leo Yanga tuna kumbi tofauti tofauti. Na ndio maana tuko ndani tunaongelea. Sasa wataangalia wao lipi la kujifunza. Wakiona kama ule ndio uelewa wao waendelee. Lakini Yanga inasonga mbele. Ile kauli yetu daima mbele ndio inaendelea.
Okay, sawa. Lakini pia mashabiki wa Simba wanabeza kwamba klabu ya Yanga wamebaki wazee na wao wamesajili vijana wengi sana kwa msimu huu. Labda unawaambia watu ambao wanabeza?
Wapo sahihi kutoka na akili zao. Kila kijana atakuwa mzee. Sawa eh? Kila kijana atakuwa mzee. Lakini kwambie kitu kimoja, katika mchezo mpira hakuna mzee mcheza mpira. Ulishawahi kumwona mchezaji gani mwenye miaka 50 na 60? Maana kwa taratibu za nchi mzee sasa hivi ni miaka 64 kama sikosei ndio anastaafu. Aizidi huyu atasema na miaka 22, huyu atasema mzee ni miaka 25. Hao wana kitu kinachowasumbua, watasema tu. Wana kitu. Sasa ndio maana kwa sisi hatufanani. Kila mtu aliona hili. Hapa katikati walikuwa na uzushi mkubwa kwamba Kibu tutamfungia, anomtaka Kibu bilioni 20, sawa. Kibu kakaa kimya, karudi Kibu amedia uwanja mzima, tuseme Kibu tumemsamehe. Mmemsamehe kosa lake nini? Kama anakudai lipa. Wasilete ujanja ujanja tu. Waseme kweli kinachowasili nini. Yanga haina tajiri wa Instagram. Yanga ina matajiri wa kweli, ina wanachama wa kweli, wapenzi wa kweli. Na ndio maana kuwaonesha kabla siku ya Mwananchi zimetoa huduma kwa jamii, tukarehemu wanachama, wapenzi, wachezaji waliotangulia mbele haki. Lakini Jumamosi watu wakafanya jogging na wakala supu kama kawaida yao. Wewe una Simba imefanyika lini? Kwa sababu taratibu za kibando hata kwenye msiba na chakula watu wanakula. Itakuwa furaha aina gani? Ndio kwa mnakimbia tu, nakimbia tu kama kundi la nyumbu. Sasa sisi hatufanani na wale.
Okay, sawa. Mzee Magoma yupo?
Magoma hawezi kuwa mzee ndani ya Yanga. Unajua nyinyi mnachukulia kitu msichokijua. Magoma kishatamka hadharani kwamba yeye hajalipa ada ya wanachama miaka 4. Katika katiba zote ya 1968, ya 92, ya 2010 mpaka 2021 hakuna sehemu yote sema kwamba mtu ana uwezo kwa miaka 4 akajisema mwanachama. Lakini ileweke, tunapobadilisha katiba tunabadilisha na kadi. Kwa hiyo toka ianze katiba ya 2021 Magoma hajawa mwanachama wa Yanga.
Okay.
Sawa bwana. Sasa Magoma tumchukulie kama Magoma tu. Mimi najua Magoma yeye atajua anachokisema na anafanya hivyo kwa ana ufahamu wake timamu, lakini sisi kazi yetu ni kusikiliza tu. Ndio maana nilisema hivi kwamba ukimuona kobe juu ya mti jua kapandishwa. Inawezekana kuna watu nyuma yake ndio wanamshauri vibaya. Ehe, lakini uende kusema hili ndio au hapana, wale watu ambao waliowatamka. Hili ndio la kwao.
Okay, sawa. Shukrani sana mzee Msuya.
Asanteni, mchana mwema.
Asante.
Huyo ni mzee Msumi, ni mzee wa Young Africa na tuko hapa tu, au tumekuja hapa katika klabu ya Young Africa na ameongea vitu vingi, lakini kubwa ameweza kusema kwamba kesho afe kipa afe beki, lazima ngao ya jamii ibaki Jangwani au irudi tena kwa awamu nyingine hapa hapa Jangwani. Mimi ni striker hodari, ni wapo dimbani mwa Juma Tohiru, mpaka wakati mwingine.